Mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim.
Si uondoke wewe hapo unajifulana.
Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hali zake na sahaba zake, aya yasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, Mola anapokupa neema basi watakiwa uishukuru, na ili uishukuru vizuri ni kuisema au ni kuizungumza. Tumshukuru Mola alotuwafikisha kwanza kutufikisha mwaka huu. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2000, sasa tunasema 2020. Vile vile tuko ndani ya mwaka wa Kiislamu. Jambo letu tumelianza mchana ikiwa ni mwezi 25 Kiarabu, sawa na mwezi wetu wa Kiarabu Rabiul Awwal mwaka 1442 mwaka wa Kiislamu. Hiyo ilikuwa ni alasri, ilikuwa ni shughuli za kina mama kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumepatikaniwa na usiku wa Lailatul Khamis, tuko ndani ya mwezi 26, tuko ndani ya mwezi 26 Rabiul Awwal mwaka 1442. Huu usiku tulionao ni usiku wa Alhamis. Kwa hiyo mambo yetu yamekutanika katika siku mbili kwa wakati mmoja. Kiulimwengu tuko ndani ya Alhamis, tuko ndani ya Jumatano. Kiislamu tulikuwa ndani ya Jumatano na sasa tuko ndani ya Alhamis. Ndio maana tukasema kwamba Mola anapokupeni neema basi watakiwa muishukuru. Tumefanikiwa kufanya jambo letu ndani ya mchana wa Jumatano na tumefanikiwa kukamilisha jambo la siku hii ya leo ndani ya siku ya Lailatul Khamis. Hii ni neema kubwa, wakati wake tukipambaukiwa tutakiwa tumeupata mchana wa Alhamis. Kwa hiyo ni neema kubwa Mungu ametupa. Tulikuwa hapa mwaka jana tukiyafanya haya na wenzetu mbalimbali, na alhamdulillah sisi Mungu ametuchagua tena mwaka huu tuweze kuwa ni miongoni mwa wenye kuhudhuria tena siku ya leo au ndani ya masiku mawili haya, na inshallah Mungu atuwafikishe na masiku yaliyobaki tuweze kuyamaliza. Hii ni neema kubwa. Tulikuwa ndani ya mfumo wa kusherehekea elimu. Tumemkaribisha Bwana Mtume Muhammad kwa maulidi na kumsherekea ndani ya mwezi wake huu aliozaliwa Rabiul Awwal. Kina mama walitufungulia hadhara hiyo, na vijana wetu wametuendelezea kutuelekezea mambo ya kielimu, sarfa, balagha na mambo mengine yaliyokusomwa hapa. Alhamdulillah, wametuelekeza kwamba kiwango gani cha elimu chapatikana Madina, walimu wana uwezo gani wa kuelekeza vijana wakafahamu. Hili ni sehemu ya kuzingatia sana wazazi na kumshukuru Mwenyezi Mungu neema hii aliyotupa. Kikubwa katika masikitiko, watoto hawana muda wa kusoma elimu ya dini kwa kubanwa na mashule, lakini kwa ule muda mdogo Mungu aliowaruzuku ndio wameweza kufanikiwa kupata haya na wakaweza kuja kuwadhihirishia wazazi wao ule muda mfupi tunaokwenda chuoni na walimu wakikusubiri kutupa walionayo, faida yake ndiyo hii. Mimi nawapongeza watoto wote waliosoma kwa karne tulionayo, kwa zama tulionayo, hata kama kuna mapungufu waligonga gonga, mapungufu haya kwa wakati tulionayo tusiyahesabu kwamba ni mapungufu. Tujiulizeni kama walikuwa wakihudhuria kwa muda masaa moja mpaka mawili, Je, wangekuwa wanapata masaa 8 watoto hawa wangekuwa na uwezo kiasi gani? Kwa hiyo ni uchache wa muda, ni kwa sababu ya kuchoka na mambo mengi wanayopewa kama wanadamu, mengine lazima wapuuzie katika nafsi zao. Lakini kubwa, wazazi, tunachotakiwa tujihimu nacho ni kuwasimamia watoto. Huwa muda mfupi wakirudi mashule, basi tuhakikishe tunawasimamia kwa ajili ya kuhudhuria madarasani. Ikiwa muda mdogo wapata hivi, je, tukiwaendelea kuwasimamia? Na sehemu kubwa ya kuwaangalia wazazi na ya kusikitika zaidi ambayo tunatakiwa tuizingatie, kesho kutwa shule zitafungwa. Shule zikifungwa, ndio watu wa kwanza wazazi wa Kiislamu watakaowapeleka watoto kwa bibi zao Gombero, Menza Mwenye, Kinyatu, Bonde, Lushoto, ambayo ndio mji wa bibi. Lakini palipokuwa na korona hakupelekwa kwa bibi. Kila mtu alizuia mwanaye kwa sababu ya korona au kwa korona. Mbona umpeleke kwa bibi na kuna korona? Lakini kesho kutwa amepumzishwa shule wiki 2, mwezi mmoja, ni jukumu lako kumwambia mtoto, sasa nataka uende chuoni kwa hizi siku 20, hizi siku 10, hizi siku 30, angalau upate masaa 6 7 ya kuweza kufaidika na kuelewa. Lakini sisi wazazi ndio wapotofu wa kwanza tutakaowapoteza watoto, eti kwamba lazima aende kwa bibi. Bibi yupi? Mbona wewe bibi hapandi gari akaja kwako? Lakini ni ukosefu na ni upungufu wa kumjua Mungu na mtume na kujua elimu umuhimu wake. Kwa hiyo wazazi, tuna jukumu kubwa. Kesho mbele ya Mungu tutaulizwa. Watoto hawa watakwenda kuulizwa. Tunataka wasome elimu ya kizungu, wasiache, sababu ulimwengu tulionao kinahitajika kizungu. Tunahitaji mafundi umeme, tunahitaji mainjinia wa barabara, tunahitaji madaktari, tunahitaji wabunge, tunahitaji mawaziri, tunahitaji viongozi wa nchi, na vile vile tunawahitaji makatibu kata pia waje kusimamia katika mitaa yetu. Lakini je, hatuhitaji maimamu? Hatuhitaji wasomaji talakini? Hatuhitaji wasomaji hitma? Hatuhitaji, watakiwa kuja kuswalisha. Waislamu, hili tuliangalieni sana. Fundishe mtoto kizungu ajue aweze kutufaa, lakini na dini yake usikubali akaiacha. Kwa kuiacha dini ndio tumefika mahala mtoto anapotea. Leo tuna watoto humu wamewekeza eti kapewa mtaji na baba yake ni dereva bodaboda, lakini endesha bodaboda uchi na kijikaptini kijichupi, ana manywele yasiyofaa, anakaa woshi. Mtoto wa Kiislamu aambiwa aendesha biashara ya kubeba watu, alafu mtu naye alipokuwa na mpungufu eti dereva yule amfaa kumchukua. Angalia tulikuwa na matatizo, bila ya kujali huyu aliyechukua ana usalama kiasi gani, mimi na yeye mbona nidhamu zetu hazifanani? Kwa hiyo kina mama na kina baba tunatakiwa sisi tuwe tayari kuwasimamia watoto ili wapate maadili mazuri. Haya yaliyofanyika yote haya ni kwa juhudi za Mola na kwa baraka za Bwana Mtume, na nyinyi michango yenu kuwasimamia, msirudi nyuma. Mwenyezi Mungu awafikishe kuwasimamia watoto, na Mwenyezi Mungu awajalie hawa watoto wapende dini yao, wapende elimu yao, na wakitoka mashule wahakikishe wakimbia madarasa kwenda kupata kile ambacho ndani ya muda watakipata kupitia walimu wao. Kwa hiyo Waislamu, tunawashauri mlinganie haya mambo tunayofanya, muyashike, lakini vile vile tuswalini, tumcheni Mungu, tusiache kuswali. Swala ni ngao, swala ni dira, swala ni njia itakayotufikisha sisi mahala pazuri kesho mbele ya Mola. Na swala ni kafara, kama vile unavyotawadha na kufanya mema na kusema na Mola wako, kuna mengi Mungu akunusuru nayo. Kwa hiyo tusiache kuswali, tuwaamrisheni watoto mazuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka. Inshallah, billahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Shughuli zetu kwa leo zimekoma. Inshallah taala, kina mama na kina baba, kesho tunawashauri watoto tuwataka mapema saa 8 wawe wameripoti.
Wote madrasa kwa ajili ya kazi walizopangiwa. Saa 8:30 shughuli zetu zitaanza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka magharibi. Kwa hiyo tuwashauri sana tuuchunge muda ili wale watoto wote waweze kufanikiwa kazi walizopewa kuzifanya. Ni jukumu lenu kina mama kuwatayarishia watoto chakula mapema. Ni jukumu lenu kina mama kuwatayarishia mambo mema mapema na kuhakikisha wawahi kuja katika shughuli zao ili waweze kukamilisha sherehe zao. Kesho itakuwa ni mwisho wa sherehe hizi za kielimu. Usiku wake tutaingia kwenye samai kubakisha maulidi ya siku ya Ijumaa. Baada ya haya tuwashukuru na tutatia Fatiha kuakhirisha jalsa hii. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, anayeumwa Mungu ampoze, aliye na matatizo Mungu amwondoshee, aliyepungukiwa na mambo Mungu amfungulie mambo mazuri, mwenye matatizo ya nyumba yake Mwenyezi Mungu atengeneze, asiye na mtoto Mungu ampe mtoto mwenye kheri, asiye na mke Mungu ampe mke mwenye kheri, na mwenye na mke ambaye hana mume Mungu ampe mume mwenye kheri. Mwenyezi Mungu atukuzie madarasa yetu. Mwenyezi Mungu awape fahamu walimu wetu kuzidi kuwaongoza na azidi kuwanyoshea mambo yao walimu. Mungu awape baraka walimu. Mwenyezi Mungu awape kheri walimu. Mwenyezi Mungu atujalie vyuo vyetu, Mwenyezi Mungu aviinue viweze kuwafundisha watoto wa Kiislamu watakoweza kuja kusimamia Uislamu na kunufaisha Uislamu na kuisimamia dini ya Kiislamu. Baada ya hayo tutatia Fatiha, na baada ya Fatiha tutatia dua, na baada ya dua kikao hiki kitaahirishwa. Inshallah mrudi salama nyumbani. Kesho tukutane tena katika jambo letu kama hili saa 8 kamili. Al-Fatiha.